Wa Mama Samia Suluhu.
Wa mama. Yes.
Samia Suluhu as we speak, hawa watu wote wanatamani hata hakuja hapa Kenya.
Yeah. Inshallah, inshallah,
Unapatia pointi? Mama Samia Suluhu wanamcelebrate Kenya kwa vile kazi ambayo inafanyika Tanzania inaonekana. Hadi sisi wa Kenya tunampongeza.
inshallah. Nitahakikisha nitampa.
International arrival, and we are here to pick the one and only, our star icon, the queen, Wema Sepetu, all the way from Tanzania. Karibu Kenya.
Asante sana.
Unahisi vipi kufika hapa nchini Kenya? Tunakupenda sana, tunapenda kazi yako.
Asante sana. Kwanza mimi Kenya waga nachukuliaga kama ni second home. Nikisema second home ni kwamba napataga mapenzi mengi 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 sana kutoka Kenya. Naweza kusema hata kutoka Tanzania, lakini nisiseme hivyo, call me home. But the love that I get from Kenya is just out of this world. So whenever I'm here, it feels so good because I feel like I'm just at home. So yeah, I'm excited because it's been a very long time sijakuja, almost 2-3 years. Lakini I'm here now, so yeah.
Okay, maybe you just give us a brief of what brings you to Kenya, because unajua Wema sio rahisi tu aingie tu Kenya hivi, lazima kuna kitu ambacho kinakuleta.
Right. Nimeambiwa kwamba nimekuwa nominated kwenye Thamani Awards kama social influencer East Africa, and I was told kwamba Wema uko kwenye nominations na tumewaambia watu, nimeona fans wangu wakipost sana, watu washiriki kwenye mambo ya ku vote, and they called me and they were like, "You have to be here as a nominee." So I'm here and I can't wait to be there, and may the best person win.
Okay, maybe if you get the award, you win.
Yeah.
Who are you going to dedicate the award to?
I think I am going to dedicate the award to my president.
Mama Samia Suluhu! Umeingia kwa roho yangu dawa. Rudia tena hiyo kwenye Kiingereza.
I am going to dedicate the award to my president, Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu because mimi nimekuwa nikikuwa nominated kwenye social influencer, and apart from me being a beauty queen, me being an actress, lakini nimekuwa an influencer pia kutokana na yeye, because I've been there, I've been talking about her work, how she's been doing good for the country, how she makes us proud as women.
Yes.
So yeah, I think pretty much I'll dedicate it to her and my mama too.
Okay. Aha, talking of Mama Samia, unaweza kumpigia debe sana mama, nasema mitano tena.
Yeah.
Mama mitano tena.
Na tungependa kujua kikubwa kabisa ambacho kinafanya unasema mama mitano tena ni kipi, Wema?
Mama amekuwa ni mfano wa wanawake wengi sana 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 Tanzania. Mama amewapa privilege watoto wa kike wengi sana kwa nchi. Unajua sisi kwenye dhana ya Uafrika tu niseme, watu waga wanafikiriaga kwamba watoto wa kike hawapaswi kupewa kipaumbele, lakini when mama came into the, I mean, she was into the system na yeye akawa ndo number one wetu, amekuwa yani imefika point kwamba hata wanawake tu wakitembea mbele wanajiona kwamba oya, unaniambia nini, na wakati rais mwenyewe ni mwanamke.
Aha. Ah. Aha.
Kwa hiyo ametupa power, lakini pia ametupa fursa nyingi wanawake. Sasa hivi ukiingia kwenye cabinet pia unakuta wanawake ni wengi. Sasa hivi hata tukiingia kwenye mambo ya sekta ya elimu, shule zimekuwa za wanawake, girls only school nyingi. Wanawake wamepewa mpaka kipaumbele cha kuingia kufanya kusoma sayansi. Once upon a time it wasn't there. Kwa hiyo ilikuwa ni wanaume, wanaume, wanaume. So mama ametupa kipaumbele sana. So big up to her.
Oh, wow.
Yeah.
Ukizungumza kuhusu uigizaji wako Wema, wewe ni mwanadada ambaye kazi yako ni safi sana.
Yeah.
Akiangalia you're still relevant.
Yeah.
Tungependa kujua kipi ambacho kimekusaidia kumaintain kwenye industry mpaka wakati huu sasa hivi.
Unajua uigizaji mimi waga nasemaga ni it's just you being natural. Mimi sidhani kama maisha ya kuigiza ni kuigiza. Ile ni unakuwa una play character ya mtu. Kwa hiyo lazima uwe natural. Mimi kitu ambacho kimenifanya nimekaa kwenye uigizaji, mimi sijaigiza muda mrefu sana. It's been almost 4 years sijatoa hata kazi ya kuigiza, lakini ukiangalia, ukiuliza like who is the best actress, watanitaja, huwezi ukakosa kwenye majina matano ukamkosa Wema Sepetu, because naupenda uigizaji na uhusudu uigizaji, na mimi when it comes to me and the camera, we're best friends. When it comes to me and the camera, I don't call it acting, I call it being natural, lakini kuivaa character ambayo sio ya kwangu, ila tu kuileta kwenye uhai ambao unatakiwa kustahili. So I'll be doing that and I will not stop doing that.
Mvua mvua.
Yeah, kwa hiyo hivyo muendelee, mtegemee mengi mengi sana kutoka.
Yaani wewe unauliza superstar maswali mingi sana. Amekuwa na flight kubwa sana. Kwanza karibu Kenya.
Thank you so much.
Wakenya wanakupenda sana, tumepata macalls kutoka kila pahali. Watu wenye umeinspire kwenye movie ni wengi sana, including mastar wa Kenya wanasema wanakungojea.
Asante sana. Yeah. Right.
So ninaweza kusema kwamba Wema Sepetu ndo the most influential woman in East and Central Africa.
Oh, thank you.
Enda kwenye my Instagram,
Thank you so much.
Yeah.
wanaume wanafika 2 million wanakwamia hapo. Wema anapiga 11 million. Sio kitu cha kuchezea.
Yeah.
Sasa hivi tunaendelea 12.
12 million unapata.
Yeah.
Wema ndo msanii wa kwanza kutoa wasanii ma superstar. Unapatiwa point hiyo, unajua taji ya tuta yeye ndo amemake ma superstar. Wema, ninakukaribisha Kenya.
Asante sana kakangu.
Watu wanakupokea sana, watu wametuma ma SMS, lakini nataka nikupee onyo kwa sababu saa hii kuna vijana wengi mabilionaires wanasema wanataka kubaki kama shemeji hapa, wanasema Tanasha alichukuliwa huko, wewe wanakungojea wapi?
Thank you very much. Yes. Ndio. Mhm. Kweli?
Hapa.
Wananingojea huku sasa, ngoja tuone.
Lakini nakupa warning tatu tu, nakupa warning tatu. Ukiingia kwa hoteli uone Mjaluo anaongea Kiingereza mingi, ameshona suti imekuwa tight kutoka kwa Bolo Bespoke na ana simu tatu, mkora, usiingie maneno yake. Ya pili, kuna mwanaume anaitwa Jimal Gaddafi, ni Muoria, Muoria nini? Sema wewe Trudy, Muoria nini? Muoria Masai. Ukiona simu yake kimbia kama kitu kingine, lakini ukiona simu ya Mabior, anaitwa Mani Mabior, rafiki ya huyu, ukiona tu simu yake utanishukuru, utanishukuru.
Okay. Makioro ni nani? Ah, okay, sawa. Ah, okay, sawa.
Karibu Kenya, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Wewe tafadhali toka hapa Viki Vikina hapa pembeni hapa hivi, nikiongea na star usiku unakuja kunazoeana
Naomba niulize Wema swali la mwisho.
Hili litakuwa ni swali la kizushi.
hapa. Yeah.
Sawa, swali umeshalijua.
Yeah.
Nimeshalijua.
Alafu nataka kabla hajamaliza, nataka kumshukuru Wema kwa sababu unafanya kampeni kubwa sana inaitwa Wema wa
Wacha. Oh.
Wa mama.
Mama Samia Suluhu.
Yes.
Samia Suluhu as we speak, hawa watu wote wanatamani hata hakuja hapa Kenya.
Yeah. Inshallah, inshallah.
Unapatia pointi? Mama Samia Suluhu anamcelebrate Kenya kwa vile kazi ambayo inafanyika Tanzania inaonekana. Hadi sisi wa Kenya tunampongeza.
Inshallah. Nitahakikisha nitampa hizo salamu mama.
Tafadhali fikisha salamu na uhakikisha kwamba umesupport, umeambiwa Wakenya wanamsupport fully, na tunasema Mama Samia Suluhu mitano tena.
Sawa. Nitamwambia.
Tena.